Vipi? Na unasema kwamba unamcha Mwenyezi Mungu? Chagua hivi leo.
Chagua.
Bwana amekupa uchaguzi, chagua hivi leo utakayemtumikia. Kama unaendelea kuabudu miungu, endelea, usimchanganye Mungu na sanamu, maana hivyo vyote kwa ujumla vinaitwa ni sanamu au ni ibada ya sanamu.
Kweli.
Unamcha Mungu ukienda kwa mganga unafanya ibada ya sanamu. Unamcha Mungu ukitumia, Mungu amesema zaeni muongezeke mkajaze nchi. Ukitumia njia ya uzazi wa mpango kuzuia uzao ni ibada ya sanamu.
Haya sasa.
Unaenda kuangalia mpira muda wote, hata una muda na Mungu, ni ibada ya sanamu.
Ibada ya sanamu.
Umepewa nywele za asili, unaweka nywele bandia za Kichina, marasta na makadhalika, yote ni ibada ya sanamu.
Ibada ya sanamu. Aha.
Bwana anasema ondoeni miungu migeni, ondoeni miungu migeni iliyo kati yenu.
Ondoa, ondoa. Yes. Uwe halisia. Uwe.
Baki kama ulivyoumbwa, uwe halisi kama ulivyoumbwa, ili Mungu akikuangalia aone utukufu wake.
Yes.
Sio Mungu akikuangalia umejaza vitu vigeni katika mwili wako. Sio rangi aliyokupa Mungu umeshaiondoa, umeweka rangi ya Kichina.
Rangi ya kwako.
Mungu asingeshindwa kukupa hiyo rangi, ndio yeye aliyemuumba Mchina na Mzungu na Mwarabu na Muhindi, asingeshindwa kukupa nywele laini, lakini amekupa nywele za asili za Kiafrika, ulizike nazo, usimsute muumba wako.
Kweli. Ndio. Yes.
Unapobadilisha uhalisia, imeandikwa si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu.
Yes.
Unapofanya hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako. Unapobadilisha uhalisia wako ni kumsuta muumba wako. Je, unapomsuta muumba wako wewe utakuwa katika hali gani?
Umekosea kwa kweli.
Utakuwa salama kweli?
Sio salama.
Kila machukizo ni dhambi.
Yes.
Kuvaa vinguo vya kubana, vinguo vya uchi, kuwatega wanaume ni dhambi.
Kabisa kabisa.
Kuwazinisha wanaume. Wewe unaweza ukasema aka mimi nimevaa kwa starehe zangu, lakini mwenzako akikuangalia amekutamani, umeshamzinisha wewe na yeye jehanamu, usipoacha na kutubu.
Amen.
Tubu mara moja. Yesu anakupenda sana na hataki uishie mahali pale pa mateso. Anasema ondoeni miungu migeni iliyo kati yenu.
Ondoa.
Ukisoma kile kitabu cha Mwanzo 35:2-5, sura ya 35:2 mpaka mstari wa 5, anasema akamwambia Bwana, akamwambia Yakobo, ondoka uende Luzu, uende Betheli, ukanifanyie huko madhabahu. Yakobo akaondoka akawaambia watu wa nyumbani kwake wote, basi tuondokeni twende Betheli, lakini ondoeni miungu migeni, mkaoge mkajisafishe, mkafue nguo zenu. Ondoeni miungu migeni. Wale watu wakaondoa pete za masikioni ambayo ni earrings kwa Kiingereza, kwa Kiswahili ni pete za masikioni, yani hereni.
Aha.
Wakatoa vikuku, wakatoa vitu vyote ambavyo vilikuwa ni vya kigeni, miungu, vilikuwa kumbe ni miungu. Kwa hiyo kumbe mapambo yote ya uzuri ni miungu. Bwana anasema ondoeni miungu migeni iliyo kati yenu. Kwa hiyo usifikiri tu sanamu ni au mungu mgeni ni kwenda tu kutambika au kwa mganga au kufanya uchawi, bali hata mapambo ya uzuri, vyombo vya uzuri ni miungu migeni.
Ni miungu migeni. Migeni.
Kwa hiyo unatakiwa uiondoe katika maisha yako.
Ondoa mama.
Viatu virefu vya mchuchumio, unatembea kama twiga, ondoa katika maisha yako, ni miungu migeni, ibada ya sanamu. Acha kuvaa katakei, acha kunyoa denge.
Aha.
Kwa wewe mwanaume, hata nyie wanaume pia mnazinisha wanawake.
Aha.
Wakati mwingine mnavaa vinguo vimewachola maumbile, kisuruale kimekuchola mpaka kinakubana na umbile lako la siri linaonekana. Hiyo ni zawadi ya mke wako, ifiche, hifadhi vizuri.
Sema, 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 sema. Nyundo inagonga hiyo.
Ficha kifua chako.
Aha.
Unajua wanawake wanasema kabisa kwamba mimi nampenda yule ana six packs.
Aha.
Sasa ukivaa vile ili uoneshe kabisa kifua chako kilivyo kizuri, kipana, unamweka mwenzako katika hali ya kukutamani, anazini na wewe kwa njia ya mawazo ama ya tamaa, tayari umeshamwangusha jehanamu.
Aha.
Siku ya siku utatoa hesabu,
Sema, sema. Tatoa hesabu mama.
itakuwa ni kilio na kusaga meno.
Hey.
Acha mara moja dhambi, acha mara moja machukizo yote, ibada ya sanamu. Yesu Kristo anakupenda. Yesu Kristo anarudi, yu malangoni, anakuja sasa hivi, anakuja haraka.
Amen. Ndio.
Siku ya Bwana inafanya haraka.
Kama mwivi.
Basi mrudie Yesu. Anasema kama mwenye nyumba angalijua saa au siku ambayo mwivi anakuja, basi angalikesha, asingeacha nyumba yake kuvunjwa.
Kweli kabisa.
Ndio Yesu anatusisitiza na sisi vivyo hivyo, kesheni, maana hamjui siku wala saa ajapo mwana wa Adamu. Ni kufumba na kufumbua.
Anakuja Yesu.
Yesu Kristo anarudi. Yesu Kristo anakupenda. Wakazi wa mahali hapa tumewapa ukweli, damu yenu haipo katika mikono yetu.
Amen.
Mungu awasaidie muweze kuyaishi hayo mliyoyasikia. Haleluya!
Amen. Amen.
Mimi nimemaliza.
Amen. Amen. Ubarikiwe sana.
Amen.